Za mambo yanayoendelea, na wengine ni wavivu hata kusikiliza redio. Mkishashika usukani, basi mnaendelea na safari.
Inakuwa mbali sana.
Kiufupi ni kwamba wiki ya Nenda kwa Usalama imeanza. Kuna ukaguzi wa lazima wa magari. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuhamasisha kwa hiari mpeleke gari kwa maeneo ambayo yamepangwa kwa ajili ya ukaguzi, gari ikaguliwe, ikiwemo stika kuonyesha kwamba gari lako liko salama. Hata unapoenda masafa yako huko nje ya nchi, sehemu yoyote, utembee ukiwa gari liko salama. Hili zoezi lina muda maalum. Sasa naomba mutumie muda huu kuhakikisha gari lako, kama ni kumweleza mmiliki, mweleze mapema gari ikaguliwe, ili utakapopita barabarani usisumbuliwe kusimamishwa kila wakati, kwa sababu utakapopewa stika utaibandika pale, askari atakuwa anaiona, anajua huyu mtu kashakaguliwa. Kwa hiyo tumieni huu muda wa hiari ili muweze kukagulisha magari yenu na yaweze kubandikwa stika. Msisubiri kushurutishwa, kwa sababu muda utakapopita ule wa hiari utaadhibiwa kwanza, alafu baadaye utakwenda, kwa sababu unakuwa umekiuka taratibu na sheria za usalama barabarani. Sawa sawa. Wa usalama barabarani mkoa wa Pwani, na yeye anaweza akatoa neno kuhusu zoezi la wiki ya Nenda kwa Usalama.
Jamani, habari sasa hizi. Poleni na safari. Pia kujulisha, mimi naitwa Naweed Mullah, ni mwenyekiti wenu mpya wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tuko pamoja na ndugu zetu kwenye kuhamasisha hili zoezi na kulitolea elimu kidogo, lakini kama alivyotanguliza, tunaomba mfanye kwa hiari, tujaribu kuepukana na usumbufu wa barabarani, kusimamisha. Tunajua hilo linaleta gharama madereva, kwa abiria na kadhalika. Kwa hiyo ni ushauri mzuri, tumejipanga kuweka maeneo maalum ambayo ukaguzi unaweza ukaenda ukafanyika kwa hiari. Lengo ni tupunguze usumbufu, lakini hili swala ni lazima ili tuhakikishe magari yetu ya barabarani yako salama na yote yanazingatia sheria. Kwa hiyo niwashukuru kwa kushirikiana na sisi na niwatakie safari njema mnapoelekea.
Dereva si
Anza tena.
naitwa Idris Asumuni, dereva wa Mount Meru, Sasa District. Hii changamoto ya ukaguzi wa usalama barabarani, madereva tuna tatizo. Lakini hili na wamiliki wamehamasishwa. Sababu sisi tunaweza kutoa taarifa bana, kuna moja mbili tatu, hapo wamiliki kwamba wewe nenda kwanza. Kwa hiyo sisi tunaonekana sisi ndio nini, kama sisi ndio matatizo, kumbe matatizo ukawa ni wamiliki. Hili swala ni zuri sana kwa sababu na sisi hatupendi kutembea na mzigo mgombo, sababu si salama. Kwa hiyo babu kusaidia hii. Asante, naona nifikiri kabisa.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.